Ndani jo. Mbili mbili.
Mbili mbili, mbili mbili.
Weka mbili mbili nje, mbili mbili nje, mbili mbili.
Hapa hakuna. Hivyo. Hivyo. Fidel sijaona.
Kipa. Finya hii gap, finya hii gap.
Hiyo space hiyo. Yaani huyo amejam. Ana wasiwasi.
Unatoa?
Shule ni Lubinu Boys High School ambao tuliqualify kucheza county, Kakamega County, na game ya kwanza tunakutana na Musingu High School, kwa majina mengine inaitwa Scorpion, na tunatarajia kwamba hiyo game itakuwa mzuri. Fixture imetuonyesha kwamba tunachezea kule Bomani, na najua hiyo ni uwanja wa nyumbani ambao tunatarajia boys wangu watafanya vizuri. Na game najua kwamba Musingu ni timu ambayo imekuwa na jina, lakini sasa football nayo lazima kipenga ya mwisho iamue. Na Musingu si mara ya kwanza kukutana nao, tumekutana nao 2017 na tukawashinda 3-1. Kwa hivyo bado tuko na ile morale ya kucheza nao. Najua kwa mchezo wa mpira results zinakuwa tatu tu, ushinde, ushindwe ama uende draw. Kwa hivyo hizo zote ni matokeo. Kwa hivyo sisi tuna prepare vizuri kujua kwamba pool yetu tuko na timu nne, Musingu ikiwa moja yao, Mapera High School na Kivayo, na tunatarajia kwamba hiyo group huenda tukawa number 1, alafu Musingu number 2, na tutaenda na Musingu kwa quarter final.
Labda kama shule mmejipanga namna gani? Manake mashabiki wanatarajia mengi kutoka kwa nyinyi. Labda mmejipanga je kumenyana na hao masogora ambao wanawakilisha Kenya katika East Africa?
Sisi kama shule, unajua sisi ni kama underdogs, na kawaida underdogs huwa wanapigana kutoka nyuma, na tuna uhakika kwamba matokeo yatadhihirisha kwamba Lubinu Boys iko kwa map ya Nairobi.
Labda kwa mashabiki na shule.
Kwa mashabiki wetu wa Lubinu Boys tunatarajia kwamba mtakuja mtuunge mkono, mtushangilie ili tuweze kupiga Musingu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mark Wanyonyi. Mimi ni mkufunzi wa timu ya kandanda ya Lubinu Boys, na mimi kwanza nataka nishukuru technical bench kwa kuandaa vijana. Imechukua muda mrefu hatujashiriki katika mashindano ya kiwango hiki, lakini Waswahili wanasema kimya kingi kina kishindo. Tumerejea, vijana wako tayari, tumewaandaa vizuri. Ushambulizi uko sawa, kiwango cha kati, ulinzi, na nina imani kwamba tunaenda kupambana vilivyo. Tunaheshimu wapinzani wetu wote, lakini hatuwaogopi. Tulipocheza sub counties tumecheza unbeaten, kwa hivyo tuko na rekodi nzuri. Fainali tuliweza kumpiga The Menace Mwitoti ambaye ndo amekuwa anaenda kwenye kiwango cha county, kuonyesha kwamba vijana wako tayari na Naona kwamba tutaenda kushindana vilivyo, na hakuna mtu ambaye sisi tunaona kwamba tutamwogopa. Asante.
Butere Boys. Yeah, kitu ya kwanza ni kushukuru mafans kwa hii chance tumekaa mcheza county na ni kitu tulikuwa tumengojea for 9 years, so hajakaa si rahisi tumekaa compete, so na nahakikisha mafans tu wakuja wakijua lazima ta perform na watafurahia.
To represent Kakamega East. We come from the same county sub-county na Shanderema. So sisi tunakuja tukiwakilisha hiyo sub-county. It has been a long time since we were here. I think the last time tulikuwa hapa it was in 2017. And this time as we are coming, I think we are coming to represent the sub-county well. I know the championship will be very difficult because we have high quality teams in this county, but we are just here to compete because we are also among the best teams in this county. So we are here to do our best and represent our sub-county well, and we are expecting that we'll be getting positive results from these championships. Yes.
Maybe when you are competition.
Yeah, if you look at how the competition was last year, Butere Boys was a good team. Musingu Scorpions is a good team. This time around, Kakamega also has a very good team. So from the face value, you find that actually people are expecting that Musingu, Kakamega School, and the likes of Butere, those are the big teams to beat in this championship. In fact, those are the teams to beat. So, and you know, in a competition like this, if you want to win, you need to expect to play against those teams. So for you to win the championship, you must be ready to beat the best in the championship. So those are the teams to beat. And I think that is why this county is actually an exciting county during the soccer, because teams are good. Now, the ones that I've not mentioned, the likes of Sirigoi, Tande are coming here, I think also for the first time. We have Shamberere that is representing a sub-county that is a new sub-county. You know, those are now new people that you can't know. So you can't take anybody lightly. So those are new entrants in this championship, and you don't know what they have, and they are also here to represent their sub-counties. It means that there are also good teams that are worth competing. So generally, it will be a very difficult competition, and we expect each and every game to be difficult. There will be no easier game in this competition.
Shika mwenzako vizuri, shika mwenzako vizuri. Shika mwenzako vizuri, then piga side. Kwanza sasa twende sasa. Twende. Thank you. Mwalimu amemiss.
Anaitwa Bwana Mbakaya Edwin Thomas. Mimi ni mwalimu wa Butere Boys ambaye anasimamia Soccer Boys. Butere Boys qualified for the Kakamega County competitions this year as the Butere Sub-County champions, and the preparations, we have done our best. We are ready for the championship, and as of today, our boys are very ready to defend the Kakamega County soccer title, which we won last year. And as Butere Boys, the technical bench has done an incredible job. We have prepared the boys well, and we are hoping that the best will come out. For the county title, we are going to defend it, and we expect that you will see us at the regionals in Bungoma. Last year we were the defending champions for Kakamega County. We also represented the county in East Africa. We did so well, finishing as the third runners-up, and that form is still there. Though we lost some players, the likes of Dennis Kikwae, who was very important to us, but the coaching staff have done so much to make sure that we don't miss them so much. We are ready. Tomorrow, we just want to tell our fans that let them expect the best out of Butere Boys. We are very ready and ready to defend what is ours. Thank you.
Kwa majina anajulikana kama Ojwang Ronald, coach Lubinu Boys.
Na nafurahia sana tena nashukuru Mungu tangu nikuja hapa Lubinu kutoka last year. Lubinu kwa miaka zaidi ya 10 kwenda juu haijawahi fika mahali popote, kuanzia zonal, sub county ama county, haijawahi ona mahali popote. Nashukuru Mungu, Lubinu imequalify kama number 1 zonal, kufika sub county pia imequalify kwenda county kama number 1. Na tunatarajia ushindi mkubwa sana kuanzia siku ya kesho pale Mumias Central mahali penye tutakuwa. Kama nitashinda ni sawa, nitaendelea kusonga mbele, Mungu anisimamie naye pia. Kama nitashindwa siwezi kuapili, nitarudi nyuma tena nikae chini nianze kutrain tena vilivyo, aiming high level next year. Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Labda ni kipi ambacho mmefanya ndiposa mkafika mahali ambapo mmefika?
Mahali penye tumefika imekuwa mazoezi kwa wingi, alafu pia usaidizi kutoka kwa mwalimu mkuu Mr. Aaron Kweyu, namshukuru sana kwa sababu yenye ametupea kwa mpira. Tuko na mpira ndio maana shule yetu haikuwa inasonga mahali popote, lakini kwa sasa mipira tunaziona na support na tutafika mahali.
Jina langu ni Bwana Mtimba Washali, mwalimu senior master shule hii ya Lubinu na pia mkufunzi mchezo wa volleyball katika shule hii ya Lubinu. Mchezo huu tumeuandaa kwa muda mrefu tangu mwaka uliopita. Shule hii haijakuwa ikifuzu katika michezo mbalimbali, lakini mwaka huu takriban timu zote zimefuzu kwenda katika kiwango cha kaunti na tutaenda kumenyana pale Mumias, na ni matumaini yangu ya kwamba hizi shule hizi michezo yote ambayo imefuzu itaweza kufaulu ili tuweze kuenda katika regionals. Hata hivyo tumejiandaa vizuri, maandalizi yote yametokana na matayarisho ya kutosha. Nakumbuka timu hii iliweza kukaa hapa wakati wa likizo, wanafunzi hawakuenda nyumbani ili kuweza kujiandaa wakafikia kiwango ambacho tunaona. Na wale wahasimu wetu ambao tunaenda kukutana nao kina Mukumu, kina Binyenye, kina Kambwi, wajiandae vya kutosha kwa sababu maandalizi ambayo tumetoa kwa wanafunzi tuna imani ya kwamba yatatupeleka mbali.
Labda mwisho tu, umuhimu wa watoto pia kuventure into sport, wewe kama mwalimu kwa kuhimiza watoto.
Spoti ni industry ambayo ina employ watu wengi sana. Ukiangalia michezo ambayo imeemploy watu kama football, rugby, volleyball na michezo mingine athletics, inasaidia sana tena kwa upande wa nidhamu, kwa sababu wanafunzi wanapohusika katika michezo mara nyingi wanafurahia kuwa katika ile shule ambayo inafuzu katika michezo. Na nimeona hata hii michezo ambayo tumeingilia katika shule ya Lubinu imetusaidia sana kushinikiza nidhamu katika wanafunzi wetu. Hata ukiangalia ile cheering squad, wakati wanafanya ile cheering yao wanasema Lubinu is in another level. They cannot be known again because of indiscipline ama they are reading another chapter in terms of discipline. Kwa hivyo michezo inasaidia sana kudumisha nidhamu. Michezo pia inasaidia sana kuleta wanafunzi katika shule, na michezo kwa njia ingine pia ni entertainment kwa jamii kwa jumla. Hata naona jamii ambayo iko karibu na Lubinu kama cheering squad imechanukia sana mchezo wa soka, mchezo wa volleyball, mchezo wa rugby katika shule hii.